Mtazamaji wa Global TV, hapa ni katika msitu wa hifadhi ya Patamela. Tupo katika eneo hili na wanakikundi wa kikundi cha Nyuki Group kwa lengo la kujifunza urinaji wa asali wa kisasa. Tupo na wanakikundi wa kikundi cha Nyuki Groups tukiendelea kujifunza kwa vitendo namna bora ya urinaji wa asali.
Mimi naitwa Suma Adamson Njetile. Sisi tumekuja hapa kwenye somo la uvunaji wa nyuki na kuangalia malikia. Tunavuna asali. Tunauteremsha mzinga, alafu tunaufunua pale, alafu tena ndo tunaanza kutoa sasa pale masega na asali. Mara kwanza tulikuwa hatuelewi kuvuna asali.
Hamuelewi nini?
Ndio saizi tumefundishwa. Kwa hiyo saizi tunavuna asali alafu inatusaidia.
Nitaka kusema kwamba mwaka huu tutapata asali kidogo kwa sababu mvua zimechelewa kunyesha, maua ni ya kuokoteza. Kwa hiyo utakuta mzinga huu na asali kidogo, waliojitahidi sana imo nyingi kidogo, wengine hamna kidogo. Kwa hiyo hatuwezi kupata asali nyingi.
Ukiachana na ukame, ni changamoto zipi zingine ambazo mnazipitia?
Ukiachana na ukame, changamoto ambazo tunazipitia ni za mazingira. Kusema kweli, wakati fulani tunaingiliana na watu kwa maeneo haya ni ya dhahabu, tunaingiliana na watafuta dhahabu, wengine wanakata miti wanataka mbao, wengine wanataka miti ya kufanyia kazi. Hizo changamoto tunazipata, na wakati fulani changamoto zingine ni ndogo. Kwa mfano, kama mmeona mahali kuna mizinga inadondoka kutoka juu.
Naitwa Dines Ndimisedo, ni afisa mahusiano lakini na mawasiliano kampuni ya Shanta. Lengo la madhumuni kabisa ya mafunzo haya ni kwa ajili ya kuwawezesha wafugaji hawa wa nyuki waweze kuwa na kuweza kurina asali ambayo iliyo bora, lakini kwa kuzingatia ufugaji mzuri. Kwanza si tu ufugaji mzuri, lakini kuanzia kuandaa asali. Unajua katika kurina asali una uwezo wa kuiharibu, lakini pia una uwezo wa kuifanya iwe nzuri. Kwa hiyo kwa namna hiyo tumeweza kuwafundisha pia namna ya kuweza kutembelea kila baada ya wiki mbili au moja mzinga. Kwa sababu kuna mwingine anaweza akasema tu kwa sababu mzinga wangu ni mwezi mzima. Kwa hiyo anakaa kule hajui kama mzinga umedondoka chini, hajui labda nyuki wale labda wameandaa asali kwa nje. Kwa hiyo ndo hivyo, yani ni katika tu kuwaeleza, lakini pia kuwaonyesha kwamba tuko pamoja, kwamba tunajua tumewapa nafasi ya kuweza wao kujikimu kimaisha, na pia walichukulie hilo kwa upendo na kwa hali na mali ili kuweza kufikia malengo ya mpango wetu mkakati wa CSR, mahusiano ya jamii na jamii kwenye kampuni ya Shanta. Kwa changamoto hiyo ya ukame ambao kweli tunaona ni changamoto, sisi tutajitahidi kufanya mpango fulani wa kuweza kutengeneza visima vile vidogo vidogo. Lakini ni kwa ajili ya kukubaliana kwanza na serikali kwa sababu tuko ndani ya hifadhi. Kwa hiyo kwa kitu chochote ambacho utakiongeza kwenye hifadhi lazima uwasiliane kwanza na uongozi wa serikali. Kwa hiyo tutakuja na mpango mzuri kabisa kwa sababu huu mpango wa ufugaji wa nyuki si wa ukomo, ni endelevu. Kwa hiyo tutakuwa nao pamoja mpaka tujue wamefikia sehemu na waweze kuzalisha asali yenye ubora na waweze kupata masoko mbali mbali.
Kwa majina naitwa Daniel Joseph Kakuyu, ni afisa mahusiano katika kampuni ya Shanta chini ya mgodi wake wa New Luika iliyo katika mkoa wa Songwe, wilaya ya Songwe. Lengo la kuwapa mafunzo hawa wana kikundi cha Nyuki Group katika hii kijiji cha Saza, kwanza wana elimu ndogo. Kwa hiyo tuliona kwamba pamoja na kwamba wana uelewa mdogo katika kuweza kufuga nyuki, lakini kampuni iliona iwape elimu ili waweze kuboresha zaidi mchakato mzima wa ufugaji nyuki. Kwa mfano, mpaka sasa hivi wamekwisha kujua kwamba kwenye nyuki kuna mazao yaliyo mengi. Wanaweza mbali na asali, wanaweza wakapata nta, wanaweza wakapata sumu ya nyuki ambayo bei yake ni kubwa na wakaongeza tija. Kwa walipokuwa wanaanza ufugaji nyuki mpaka sasa hivi kuna mabadiliko makubwa, maana kwa kitaalamu unatakiwa kwenye mzinga mmoja uvune kilo zisizopungua 10. Lakini walipokuwa wanaanza kabla hawajapata elimu walikuwa wanavuna kwenye mzinga mmoja anaweza kapata kilo 1, lakini sasa hivi wamefikia mpaka kwa wastani wamefikia kilo 6 mpaka 8.
Mtazamaji, hawa unaowaona sio nzi, ni nyuki. Sisi tulioshinda mazingira.
Umemchukua picha hapo alipoachia.